Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat, ukisoma katika ukurasa wa 52, yeye akasema wakati anaeleza miongoni mwa makusudio ya ndoa katika mlango aliyotaja ahkamu takhtassu bizawjiyya, mambo ya ndoa. Wakati anataja mambo haya akataja baadhi ya mambo ambayo kwa sababu yake imewekwa mambo ya ndoa. Akataja ndoa kwanza kuhifadhi kizazi, jambo la pili kuondosha maji ambayo yanamdhuru mwanamume, manii, jambo la tatu kutekeleza ile starehe. Akataja jambo lingine vile vile miongoni mwa manufaa ya ndoa, manufaa yake ni kujilinda na uzinifu. Miongoni mwa manufaa ya ndoa kupata kizazi. Miongoni mwa manufaa ya ndoa kupata utulivu, wale watu wawili mke na mume wa nafsi. Akataja miongoni mwa manufaa ya ndoa kusaidiana mke na mume katika kutengeneza familia iliyokuwa nzuri. Alafu akataja jambo lingine, wa minha, akasema na miongoni mwa manufaa ya ndoa qiyamu zawji bikafalati almar'ati, ni kusimamia mume malezi ya mke, wasiyanatiha, na kumchunga, kumlea, kumsimamia na kumlea. Wa qiyamu almar'ati, na kusimamia mwanamke bi'amali albaiti, na kazi za nyumbani, wa adauha, na kutekeleza huyo mwanamke liwadhifatiha sahiha fil hayati, wadhifa wake na cheo chake kile cha sahihi kabisa katika maisha. Kuna cheo amepewa, sababu mtu ambiwa kwamba mwanamke inabidi afanye kazi, kwani mule ndani anafanya nini akikaa? Huwa anafanya nini? Ile inaitwa nini? Kazi mpaka awe sekretari tu amekaa, akitaka kuingia mtu kwa bwana mkubwa atoe idhini aombe, ndio hiyo ampata kazi. Mule ndani kule kupata thawabu kwa mfanya zote zile si kazi, inaitwa nini ile? Na watu wakaambia na maneno hasa ambayo hayana maana, haifai kumwoa mwanamke, mwanamke ikawa ni goalkeeper tu, usikubali kuwa goalkeeper, maneno mengi. Basi mwambieni nafasi yake ya kucheza huko ndani, kama goalkeeper mtaki, muelezeni acheze namba ngapi? Maana kipa ndo namba 1, alafu baadaye uanze namba 2, namba nyinyi mtaka namba ngapi? Kama hiyo moja haimfai, ipi? Haini. Haya ni maneno tu ya kejeli, watu kutaka kuleta maneno ya balbala na kutoa ushawishi kwa wanawake. Na yeye mwanamke mwenyewe anajiona muhimu sana huko nje, kwamba akipatikana ofisini pale na yupo muhimu, anachakarika, anafanya hivi. Umedhalilishwa na kuwekwa chini na sheria imekutaka wewe uwe mheshimiwa, uwe juu, unahifadhika. Anasema Sheikh, la kama yadaihi a'da'ul mar'a, si kama wanavyodai maadui wa mwanamke, wa a'da'ul mujtama, na maadui wa mujtama wa Kiislam, min anna almar'ata sharikatu rajuli, ya kwamba mwanamke ni mshirika wa mwanamme fil amali kharij albayt, katika kazi nje ya nyumba. Si kweli, si kweli. Fa akhrajuha min baitiha, wakamtoa mwanamke katika nyumba yake watu hao maadui. Waazaluha an wadhifatiha sahiha, na wakamuuzulu wakamuondosha katika wadhifa wake wa kisahihi. Wasallamuha amala ghairiha, na wakampa yeye kazi ya mwingine isiyokuwa yake. Wamempa ile yake yeye, wamemnyang'anya ndani ya nyumba. Mtu anachukua mtu wa kumlea mtoto huko hamjui, muda mwingine si Muislamu, anaona amwachie mwanawe, anakwenda naye, anarudi naye, wanakula, wanakunywa, maana yeye ameshughulishwa, anataka kuwezeka nyumba, ameshughulishwa tafuta hela ya kuwezeka na kununua kiwanja, ameshughulishwa kweli. Kwa hiyo wala hakuna mwanamume mtoto alelewe na mtu yoyote itakuwa, lakini yeye ameshughulishwa. Kwa sababu ukizoea kupewa pewa na mwanamume unanyanyasika. Kwa hiyo usipewe pewe, bora ukatafute mwenyewe. Huko unakoenda upewa na mwanamume vile vile, kwa mwisho wa mwezi akupa nani? Kwa hiyo mwanamume yule kukupa mwisho wa mwezi mbora kuliko huyu kukaa naye ndani akawa analeta hizo ngogo na bamia zenu mwala, huku mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala umehifadhika, na yule akikupa ana madhara.
Wangapi wanalalamika kwa kupewa na hawa waume wa nje huko wa mwisho wa mwezi? Wangapi wanalalamika na kashfa na aibu mbalimbali wanazipata. Kwa hiyo fakhtalla nidhamu al-usra. Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala anasema ile nidhamu ya familia ikatikisika na ikapata dosari, ikaingia dosari. Ule mfumo ule wa familia namna umeingia dosari, manake mama hayupo katika nyumba. Wasaa tafahumu baina az-zawjayn, na yakawa mabaya mafahamikiano baina ya mke na mume, yakawa ni mabovu, hawaelewani watu vizuri. Kila mmoja anafanya kazi mji wake na mji mwingine, watakutana likizo, ndo ndoa yao. Mimma yusabbibu fi kathirin min al-ahyani al-firaqa bainahuma au al-baqa'a ala madadin wa nakadin, ima watatengana kwa sababu kunapatikana matatizo makubwa baada ya hapo, ima watengane au wakae kwa karaha na shari. Ndio utasikia watu, mimi pale ninakaa pale siko mapenzi tena, wale watoto tu wakikua tu, wale watoto tu, ndio hicho ulichoolewea hivyo. Wewe umekuoa pale ukawa watoto tu ndio choendea pale. Haya maneno wanasema wanawake, maneno mabaya kabisa kuyasema. Huyu mtoto amekuwa mali namna hiyo kuliko yule mume. Na mwingine tusikia mimi nakaa tu pale kwa sababu huyu mama yangu mtu mzima ndio naona najistiri ile nyumba tu ndio iliyonipa nyumba yake tu ile. Wacheni maneno ya jeuri, wacheni maneno ya kejeli, bado masiku yapo na umri upo. Allah atawapa mtihani wanawake wenye maneno namna hiyo, mkaona dunia ilivyo, na watu ambao wanatamani wakae na mume katika misingi ya sawa ya dini, hata kama wakae na njaa, lakini aambiwe ameolewa. Na namna wale waliokuwa katika ndoa wengine, maneno wanayozungumza na kufuru ya neema, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia wanawake wengi amewakuta motoni, katika aliyowaambia wao yakfurna al-ashira, kuwasema vibaya waume, kejeli kile kinacholetwa, kuchukia kimeletwa kitu kidogo, hajapata na yeye nguo fulani, sikukuu hii imempita hivi hivi, hakuna kitu. Maneno ya kejeli, na mara nyingine anahadithia watu wa karibu pia akiwaambia, na mwingine jamaa zake anawahadithia, mimi ninastahimili tu hapa, nyinyi hamjui tu, anawaambia. Au nyinyi mnaniambiaje kwa nyumba zangu? Nyumba yako nani? Kwa mume nafasi yake. Kwa hiyo na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile tujue katika makusudio ya ndoa ni wanawake kuwa watiifu kwa waume na kumilikiwa na waume na kuwa chini yao na wao kutekeleza wajibu katika majumba yao. Nimekusudia kuwaeleza haya basi.